Katika familia kuna mtu mwenye uwezo. Umesoma na watu ambao sasa hivi wana uwezo. Ulikuwa na rafiki, rafiki amepata nafasi, ameinuka, Mungu amembariki kimaisha, na kila ukichati naye, mkifika katika swala la kukusaidia, anakuambia subiri, utanikumbusha siku fulani. Ikifika ile siku unamkuta yuko bize. Unaweza ukamlaumu rafiki, unaweza ukamlaumu ndugu, unaweza ukamkasirikia yule mjomba, lakini hana shida. Tatizo, kuna viapo vimetungwa katika maisha yako, na usipoelewa haya, kiapo kikiwa kwenye maisha yako, hata hapa tulivyo hapa, unaweza kuwa hapa, mchungaji anawasaidia watu wengine, anaomba na watu wengine, lakini wasiombe na wewe. Kiapo kinaweza kikakuficha watu watakaokusaidia wasikuone wewe, watu watakaoleta mema kwako wasikuone, wasikutambue. Kiapo kinaweza kikakukutanisha kila siku na wanaume majambazi, wanaume wa ndoto, mwanaume wa ndoto wa maisha yako akitaka kuja, kiapo kinamfukuza. Akitokea mwanaume tapeli, akitokea mwanaume msanii, kiapo kinakukutanisha naye ili uendelee kupata majeraha, maisha yako yote yaendelee kuumia. Hivyo hivyo pia we, kiapo kinaweza ikakutanisha na kazi ambayo utafanya hata miaka 10, lakini usione faida ya kuwa kazini.